Himself, he does not love God.
hampendi Mungu wake. But if you love God and God sees that you love him,
Lakini ukimpenda Mungu naye akaona kuwa unampenda,
he will deliver you.
hakika atakuokoa.
Your deliverance is assured
Ukombozi wako umehakikishwa
if you love God.
ni kama tu utampenda Mungu.
You love him.
Unampenda,
You have a timetable for praying daily.
unayo ratiba yako ya kuomba kila siku.
You have a timetable for the word of God
Una ratiba ya kusoma neno lake kila siku.
daily. When it comes to budget, you have a budget for him.
Ikija kwenye budget, una budget kwa ajili yake Mungu.
Anytime you budget,
Kila wakati unapoweka budget zako, iko budget ya Mungu.
there is a budget for him. Nilikuwa nawaambia watu katikati ya wiki,
I was telling people in the middle of the week,
soma kitabu cha Hagai.
read the book of Haggai.
Watu siku hizi wanapenda kukataa bila sababu neno la Mungu, lakini wanalikataa.
People just want to reject things. Without any reason. The word of God, they reject it.
Kitabu cha Hagai kinasema kwa watu waliokuwa wametoka uhamishoni,
The book of Haggai, people who came out from the bondage,
mnalipwa mshahara, lakini fedha yenu hamuioni, inakuwa kama mmeweka kwenye mfuko wenye matobo.
you are given your salaries. You don't see your money. It's like putting in an empty pocket.
Mnakula chakula lakini hamshibi.
You're eating food. You don't get satisfied.
Yaani kama ulikuwa unakula sahani moja, unakula sahani mbili.
If you're eating one plate, you're eating even two plates.
Ukimpa mtoto wako slice mbili za mkate, anasema hashibi, mpaka umpe boflo zima la Azam, lile kubwa, lile kubwa, ndio anamaliza, ndio anasema angalau.
I giving them only two slices of bread. He said it's not enough. Until give them the whole loaf, that big loaf of bread. They finish all of it. You say, at least something.
Ukiona hivyo, wakati mwingine ni kwa sababu ya kilichoelezwa kwenye Hagai.
When you see that, it's what explained the book of Haggai.
Usipojali nyumba ya Mungu, usipoujali ufalme, yani tukizungumza haya wanasema oh, natuletea mambo ya Agano la Kale.
If you won't care the house of God, if you won't care about the kingdom, Old Testament things, where?
Mambo ya Agano la Kale wapi? Si ndio hayo hayo?
They are the same thing.
Sawa, wakati ule waliambiwa kujali hekalu, lakini sasa ni kujali kazi ya Mungu.
To take up the temple, not to get the work of God.
Yani vijana wenzako wanaenda kwenye injili, wewe unasema uko busy.
People, they go to the gospel, you say you're busy.
Wakina mama wenzako wanaenda kwenye shughuli fulani ya ufalme wa Mungu, wewe unasema uko busy.
Women are going to do something of the kingdom. You say you're busy.
Wakina mama wenzako wako kwenye maombi, wewe unasema uko busy.
They're in prayer. You're saying you're busy.
Wanasema kuna kitu tufanye kwa pamoja, toa 10,000.
Let's do this thing together. Give 10,000.
Wewe kwako 10,000 ni shida kuitoa, lakini hata milioni ungeweza kutoa.
It is problem to give. You could even give a million.
Hii inaonyesha hujali kazi ya ufalme, ila unajali mambo yako.
It shows you don't care about the kingdom work, but you care your thing.
Ninasomesha, oh, ninajenga.
I have children go to school. I'm building.
Hayo ni mambo yako.
They're your thing.
Hebu chukua kati ya hicho, weka kwa ajili ya ufalme.
Take it something. Give it to the kingdom of God.
Biblia inasemaje?
What the Bible say?
Basi walijikuta mambo yao hayako sawa.
They found themselves. Their things are not right.
Wananunua nguo
Yes, they buy clothes.
zinaharibika.
They just get to be destroyed.
Yaani unanyosha tu, unashangaa imeharibika.
You just iron like this. It is now destroyed.
Umeweka, unashangaa inaliwa na panya.
You just kept something. Eaten by rats.
Unafanya hivi, mambo yako hayaendi sawa.
You do this. You are not moving rightly.
Usiseme Mungu kabadilika.
Don't say God has changed.
He changes not.
Habadiliki.
If he was like that in those days, he is the same today.
Kama alikuwa vile siku zile, ni yule yule leo.
Alijifunua kwa wana wa Israeli ili dunia nzima ijue.
He himself to the Israelites, so the world to know.
Sasa imeandikwa kwa nini?
Why is it written?
Ili tujue hivyo ndivyo itakavyokuwa kwetu.
That is how it's supposed to be to us.
Sasa amejifunua hivyo pia kwetu.
He has revealed himself to us. To us.
Onyesha unampenda.
Show that you love him.
Onyesha unampenda.
Show that you love God.
Ukiwa msiba, hujawahi kusema huna fedha.
When there's a funeral, you have not said, I don't have money.
Hata kama ni kusafiri, lazima utasafiri.
Even if it is traveling, you have to travel.
Kukiwa na harusi, hujawahi kusema huna pesa.
When there's a wedding, you say, I don't have money to contribute.
Utafanya chochote, lakini likiwa ni jambo la ufalme, tena mambo mengine ni 2,000 tu, inakuuma mpaka unakwazika, hutaki kuja na kanisani.
You'll do anything. When it's something of the kingdom, just 2,000. Painful. You are not to come to church.
You love God.
Kweli unampenda Mungu hivyo?
Amna, tusidanganyane jamani.
Don't deceive us, please.
Tuambizane ukweli.
Let's talk truth to one another.
Haya mambo mengi yanayoendelea ni kwa sababu hatumpendi Mungu.
This is happening right now. It's because you don't love God.
Yaani unakuja kwenye kwaya, unafundishwa, mwalimu anasema hapo unaimba vibaya, unakasirika, unaacha kuja kwenye kwaya.
You come to the choir, you are being taught, here singing not well. You get offended. You stop coming to the choir.
Haya, na kanisani pia unaacha, kana kwamba mchungaji ndiye aliyekuwepo kwenye hayo mazoezi.
You stop coming to church. Like a pastor was in the practice.
Hapa maana yake humpendi Mungu.
It means you don't love God.
Kwani yule mwalimu ndiye anayekufanya uwe mwimbaji?
Is he making him to become a singer?
Yule anakusaidia uimbe vizuri.
Helping you to sing better.
Ulipaswa kumpenda.
You're supposed to love the teacher.
Lakini okay, umeamua umebadilisha mawazo.
To change your mind.
Lakini pia ndio unaacha kanisa.
Even forsake the church.
Makanisa yote ni ya Yesu.
Altar of our Jesus church.
Kile utakakokwenda, kama ulikuwa kwenye kiwango fulani cha mtihani, kitarudi tu.
Where you go to, if you're in this level exam, it will come back to you.
Lazima utapimwa.
You have to be examined.
Lazima utakamuliwa.
You must be examined.
Lazima utapitishwa kwenye karibu ya moto ili uchujwe uwe chombo cha ufalme.
You must pass in the fire so as you can be prepared to be a vessel for the kingdom.
Acheni mambo ya namna hiyo, yanaonyesha humpendi Mungu.
Stop these funny things. Show that you don't love God.
Huwezi ukawa na jambo dogo tu eti umekwazika.
It can be something more you're offended.
Kwani uko hapa kwa ajili ya nani?
You're here for whose reasons?
Hata mimi nikikukwaza, haupo hapa kwa ajili yangu, upo kwa ajili ya Mungu.
Even if I offend you, you're not here for me. You're here for God.
Mimi ni mwanadamu, naweza nikafanya usichopenda, naweza nikasema usichopenda, lakini haupo hapa kwa ajili yangu.
I am a man, I can just offend you. I can speak something wrong. You are not here for my sake.
Unampenda Mungu, utasimama.
You love God. You stand.
Labda hiyo ndio mtihani wako.
Maybe that's your exam.
Otuonyeshe unavyompenda Mungu.
Show us how you love him.
Kesho uwe na ushuhuda.
Tomorrow you have a testimony.
Nilitendewa hiki, lakini bado kwa ajili ya Bwana nilisimama.
I just done this, but for the Lord, I stood
Kwa unafikiri hata sisi hivi kwenye uchungaji huu hatutendewi tusiyoyataka?
in this ministry. Do you think you're not being offended?
Lakini tunaendelea kwa sababu ya kujua
We go before because of knowing why am I here and where am I going to?
kwa nini nipo na ninakwenda wapi. Kwa hiyo makwazo ya mtu, hata akiwa askofu wangu, sitayajali.
Somebody's offensive, even if it's my archbishop, I won't care for them.
Yes, because I know whom I'm serving.
Deal. Ninamjua ninayemtumikia.
Kwa nini wewe jambo dogo
Why you something small?
hata kanisani huendi?
Hey, you don't even come to church anymore.
Unamjua Mungu wewe?
Do you really know your God?
Ulikuwa unawatumikia watu basi.
You are serving people.
Jambo dogo, mimi siimbi tena kwaya, mimi siko tena kwenye praise team, mimi wakina mama siwataki tena, wamejaa umbea.
Something minor. I am not singing again. I am not in the praise anymore. I don't want Jawawi anymore. They just have these slandering things.
Kwa hiyo unangoja ibada inakaribia kuanza, imeshaanza, ndio taratibu naingia.
When the service is just about to begin, it has begun. You just go very slowly.
Halafu ibada karibia inaisha, umeshaondoka, kwa sababu hao watu wote ni wenye dhambi, wewe peke yako ndio mtakatifu.
Almost finishing. You're already out of the door. Because they're all sinners. And you're righteous.
Mbingu hutaiona.
You will not see heaven like that.
Na kuambia mapema, kwa sababu tunaendelea kutakasika kwa kushirikiana.
I'm telling you earnestly. We are being sanctified by working together.
Huwezi ukajua dhambi ambayo bado iko ndani mwako bila kuwa na wenzako.
You can't know a sin inside you without being with your friends.
Biblia imesema hivyo.
The Bible has spoken it.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 6, tunatakasika na damu ya Yesu inafanya kazi ndani mwetu.
1 John chapter 1 and verses 6. We are being sanctified. The blood works in us, not only in prayers.
Kwenye maombi, Bwana unitakase na damu yako.
Lord, sanctify me my blood.
Unavyokuwa na ushirikiano na mimi.
Having communion with me,
Tupo hapa labda tumeamua kufyatua matofali, tukaambizana tuje.
we are here maybe making bricks.
Katika kufyatua hivi, nikakwambia wewe unafyatua vibaya, na wenzako wakakwambia unafyatua vibaya.
Instead, we should all come. Are you doing it wrong? You're doing it wrong.
Unavyosikia hasira ndani mwako ndio inaonyesha bado na kiburi.
How you feel anger inside you, it's how you still have pride.
Unamwambia Mungu nisaidie, hicho kiburi kiondoke, kwa sababu wanaoniambia nafyatua vibaya hawana nia mbaya wala hawanichukii.
Tell God, help me. Take away this pride. Who are telling me I am doing it wrongly? They don't have a bad intention. They don't hate me.
Sasa kukasirika kwangu ni kwa nini?
Why am I being offended?
Ni kwa nini nakasirika?
Why am I being offended?
Inaonyesha nina dhambi ya kiburi.
It shows I still have sin of pride.
Kwa hiyo hapo nitajijua.
When I know I have pride, the blood will sanctify me.
Kwa hiyo damu itanitakasa.
Itanitakasa.
It will cleanse me.
Ufunuo Yohana 1 mstari wa 5 mpaka wa 7 unasema damu ya Yesu inatutakasa, inatuosha na dhambi zetu.
First John 5:7. The blood of washes of our sin.
Hilo neno limeelezea continuously, sio swala la vile alivyotuosha damu siku ya kwanza tunamwamini Yesu.
It explains it continuously. Not only the first day when we believed in Jesus.
Inazungumza swala la maendeleo
It's about continuous.
katika kushirikiana na watoto wangu, katika kushirikiana na mke wangu, katika mimi mwanamke labda kushirikiana na mume wangu, huko kutakuwa na mambo nisiyoyapenda.
In communing with my children, communing with my wife, maybe communing with my husband. There will be things I don't love.
Nikiyastahimili, damu ya Yesu inanitakasa, na ninastahimili kwa kuwa nampenda Mungu.
If I'll be able to bear, the blood will cleanse me. It is by loving God.
Kwa kumpenda Mungu ninawapenda hawa wanadamu, ninawachukulia, sijibu baya kwa baya, kwa sababu nampenda Mungu, na kwa kuwa nampenda namwogopa.
By loving God, I even love men. I take them. I don't reply evil by evil. Just because I love God. Because I love my fear Him.
Kwa hiyo sitaki kumuudhi, na kwa kuwa sitaki kumuudhi, ninawapenda anaowapenda.
I don't want to offend my God. Because I don't want to offend Him. I love those that He loves.
Hivyo ndivyo neno la Mungu linavyosema.
That is how the word of God says.
Tusiendeshe wokovu mwingine ambao Biblia haijafundisha.
Let's not have this other new salvation that the Bible is not teaching that.
No. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Tutengeneza maisha kama ya mtu mmoja
Making a life like this one person.
ambaye yeye aliamua kwamba watu wachafu wanamsababisha awe na magonjwa.
He decided people are just dirty. They cause him to have diseases.
Kwa kuwa alikuwa na pesa, akanunua msitu fulani, akatengeneza, injinia akaitwa, akatengeneza nyumba, chumba ni vioo vitupu, na kila anachohitaji kikawekwa huko ndani, akae peke yake.
Because he had money, he bought a forest. An engineer was called, made a beautiful house, only with mirrors. Whatever he wants was inside, so as he can live alone.
Haukukaa muda mrefu, alijikuta anajisikia vibaya.
Not long time passed, he found himself feeling bad.
Alipoenda kupimwa, hakuwa na germs yoyote, sio bakteria wala fungus, sio amoeba wala virus, ila akaambiwa you need
When he went to be diagnosed, he had no any germs in his body. No bacteria, not fungus, not even amoeba or virus. He was told, unahitaji hisia, unahitaji mahusiano ya kihisia.
emotional relationship with the people. Without that you are dying.
Bila hiyo, ndugu, utakufa.
Huwezi ukawa binadamu namna Mungu alivyokufanya.
You can't be a man how God made you.
From the very beginning, a man is a family.
Kutoka mwanzo mtu ni familia.
Just as God is a family.
Kama Mungu alivyo jamaa,
There is God the Father, God the Son, and God the Holy Ghost.
yuko Mungu Baba, yuko Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
And that relationship, that family is one God.
Ule uhusiano, ile familia unaiona pale ni Mungu mmoja.
So is man.
Ndivyo mtu alivyo.
Umeumbwa, ndio maana asiyeolewa bado anajisikia kitu.
Whoever is not married, still they feel lucky.
Asiyeoa hata akiwa na mamilioni, hata akifanikiwa kisiasa akawa rais, kuna kitu anasikia.
Who has not married, even if you have millions of money, prospering and being a president, there is something you just feel.
Mtu aliumbwa awe na relationships.
We were created to have relationships.
Sasa huwezi ukaolewa halafu ukawa na violate kanuni za ndoa
You can't be married. Then you violate the marriage principles
kwa sababu tu humjali mwenzako, halafu maisha yako yatakaa tu sawa.
because you don't care about your partner. Then your life to be okay.
Huwezi ukaoa halafu ukawa na violate kanuni za mahusiano, halafu mambo yatakaa tu vizuri, na baadaye yatakapotokea matatizo mambo yako hayatakuwa sawa na ambavyo yalitakiwa wewe.
You can't marry. Then you violate the principles of relationship and things to be well. Later when problems come, your things won't be how they're supposed to be.
So you have to be careful.
Lazima tuwe makini.
Wengine ni wepesi mno, kosa dogo tu, wewe sio mwanangu,
Others are very easy. Sometimes, ah, you're not my child.
kosa dogo tu, wewe sio baba yangu.
Ah, you're not my father.
Haya, endelea.
Okay, keep on doing that.
Kila mmoja na haki zake, na hata dunia inasema haki za mwanadamu.
We all have our rights. The word is say the human rights.
Endelea, endelea na haki zako, lakini your life will never be the same as it was needed to be.
Keep on doing that. Keep on with your human rights. Maisha yako yatabaki jinsi yalivyo, kama ilivyopaswa kuwa.
Na upendo una gharama.
Love is costful.
Unayempenda utalipa gharama kumpenda, na anayekupenda utalipa gharama kupokea upendo wake.
Whoever you love, you pay the price to love them. And he that loves you, you pay the price to receive the love.
It reciprocates.
Inaenda namna hiyo.
Sio mambo ya lele mama.
It's not this thing of easy, easy things you think about.
Hivi ambavyo sasa mwakani na miaka 30 na huyu mdada hapa,
Next I'll be 30 years with this lady here.
kuna mambo anayonivumilia,
There are things she bears with me.
lakini pia na mimi kuna mambo ninayomvumilia.
And there are things I bear with her.
For us to be together, for us to be together, kwa sababu sisi sio malaika, na mawazo yangu yanaweza asiwe mawazo yake.
Yes. Ili tuweze kuwa pamoja, because we are not angels. And my thoughts, they can differ from hers.
Hapa anapokuwa na wazo lake na mimi nina wazo langu, niking'ang'ania ya kwangu tu, that relationship will die.
When she has an idea, and I have my idea, if I stay there, uhusiano huo utavunjika.
Aking'ang'ania mambo yake tu, that relationship will die.
When she holds to her ideas, huo uhusiano utavunjika.
For that relationship to continue, kuna siku ya kwangu yanakufa, yake yasimame.
Ili uhusiano huo uendelee, there is a day mine will die and hers will stand.
Kuna siku ya kwake yanakufa, yangu yanasimama.
There are days hers will die and mine will stand.
Ndio maana tumeendelea kuwepo kwa miaka yote hii bila kugombana.
That's why we are still here. For all these years not having any problem.
Lakini kuna wakati tunakaa tunasuguana mawazo.
There are times you have this problem here.
Wazo lake sio wazo langu, na wazo langu sio wazo lake, lakini bado lazima maisha yaendelee.
Her idea is not my idea. And mine is not hers. But life has to move on.
Itafika hatua tunaamua kufanya hybrid ya mawazo,
It will come a point we decide to connect our hybrid of ideas.
yawe ni wazo linalotokana na mawazo mawili, au tuamue moja ndio lishinde, na kama litaleta shida mbeleni, hakuna mmoja atakayesema nilikwambia, kwa sababu hiyo italeta shida nyingine.
To be one in two ideas. Or just let this one just be. If it will have problems later, they will say, "Ah, I told you." It will bring another problem later.
Hayo ndiyo maisha Mungu ameweka.
That's life God has kept it.
Sema amen. Mbona niangalia kwa kushangaa? Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
That is love.
Hayo ndiyo maisha.
Watu wengine wanadhani upendo hauna gharama, ndio maana wanashindwa kukaa kwenye ndoa, ndio maana wanashindwa kukaa makanisani, ndio maana wanashindwa kukaa hata maofisini.
People just think love has no price. That's they fail to stay in the sun. Fail to stay in churches. Fail to stay in the office.
Upendo una gharama.
Love has a price.
Ukijiangalia wewe tu haufai kuweko duniani.
If you look upon your things, you don't have to be here on earth.
Hata jua linatoa joto, jua linatoa joto na mwanga, sio kwa faida yake.
Even the sun provides warmth, not for its own prosperity.
Hata mto unatiririsha maji, sio kwa faida yake.
Even the river, it flows water, not for its profit.
Hata mpapai unaota matunda, sio kwa faida yake, ni matunda kwa ajili ya mwingine.
Even a papaya tree, it brings fruit, not for its profit. They are somebody else.
Hata mwanamke ana matiti yasiyo ya kwake.
Even a woman, yes, she has breasts, not hers.
Hatujawahi kuona mwanamke anayechukua titi lake akaanza kunyonya mwenyewe.
Never seen a woman feeding her own breast and feeding there.
Never.
Haijawahi kutokea.
Hilo titi ni la mume wake, hilo titi ni la mtoto wake.
It is for the husband or for her children.
That is all.
Ndiyo hivyo ilivyo.
Ndivyo maisha yalivyo.
That's how life is.
Huo mwili sio wako, kwa walioolewa ni wa mmeo.
It's not your body. It is for your husband.
Huo mwili sio wako, kwa waliooa ni wa mkeo.
That body is not yours. It is for your wife.
Hivyo ndivyo maisha yalivyo.
That's how life is.
Ukishaanza kujifurahisha mwenyewe, umeanza dhambi.
When you now rejoice in yourself, you're beginning sin.
Hiyo ni dhambi.
That is sin.
Barikiwe mtumishi wa Mungu. Punga mkono wako basi kama unanielewa. That is love.
Huo ndio upendo.
Hii ni hatua ya kwanza, tutakuja kuendelea na hatua nyingine, lakini ngoja tusome mistari michache hapa.
First step, we'll go to another step. Let's keep reading. I have a few verses here.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Can you read Isaiah? Okay, soma kwanza Zaburi 145 mstari wa 20 haraka haraka.
Zaburi ya 145 mstari wa 20, Biblia inasema, Bwana huwahifadhi wote wampendao, na wote wasio haki atawaangamiza.
Wote wampendao Bwana na wahifadhi. Unataka kuhifadhiwa?
You want to be preserved?
Sio maombi tu, Mungu nilinde, mimi nimeokoka, unilinde.
Not prayers, God preserve me. I'm a born again.
Onyesha kumpenda kwako.
Show your love.
Nimesha kuonyesha, huwezi ukasema unampenda wakati ufanya hayo niliyokuambia.
You can't say you love that with action.
Aya, tusome Isaya 56.
Isaiah chapter 56.
Verse 6.
Mstari ule wa 6. Isaya 56 mstari wa 6. Biblia inasema, na wageni Walioandamana na Mungu ili wamhudumu na kulipenda jina la Bwana, kuwa watumishi wake. Kila aishikaye sabato asiivunje, na kulishika sana agano langu.
Endelea.
Mstari wa 7, nitawaleta hao nao hata mlima wangu mtakatifu.
Nitawaleta kwenye mlima wangu mtakatifu, mlima ambao Mungu huwa anatoa siri zake kwa hao wampendao. Utahangaika kujua wazo la Mungu.
You want to know the idea of God?
Just love God.
Wewe mpende tu.
Ibrahimu akafanywa rafiki wa Mungu
Abraham was made the friend of God because he loved.
kwa sababu alimpenda. Alimpenda to the extent alivyoambiwa nipe mwanao, tena ni wa pekee, akamtoa.
He loved God. When he said, give me your son, the only son, he just gave him.
Hakung'ang'ania,
He did not hold on to him,
alimpenda.
but he loved God.
Alimpenda.
He surely loved God.
Wakati sisi hapa Mungu anaweza akasema kajenge kanisa ni milioni 200 na unazo, unasema hapana, huyu ni shetani.
While others, I can just say, go and build a church, 200 million, and you have the money. Say, this is the devil, it can't be God. No.
Sasa hutafika alikotaka ufike.
You won't reach where he wants you to reach.
Unajua wanadamu hatulingani.
You know, men, we are not equal.
Hata tukiambizana kwamba kuna nini usawa.
Maybe there is equality.
Moja ya imani ya CCM.
One of the faith of CCM.
Wanadamu wote ni sawa.
All men are equal.
Ni sawa, lakini wanadamu sio sawa.
It's okay. But we are not all equal.
Kwa maana kila mmoja, mwingine alipewa talanta 5, mwingine alipewa talanta 2, na mwingine alipewa talanta 1.
Every person. One was given 5 talents, another 2 talents. Another was given 1.
Hii kuonyesha anasema sawasawa na uwezo wao.
According to their ability.
Kwa upande wa uwezo
To the part of ability, we are not equal.
hatufanani. Vyote hivi vinatoa unga, mtama, mpunga, mahindi, sijui nini, vyote vinatoa unga, lakini havifanani,
All these may give flour, wheat, millet, even maize, everything. They all produce flour, but they are all not equal.
na ladha ya unga wao ni tofauti.
And their taste is also different.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Na watu hawafanani.
Even men are not equal.
Wako waliopewa vingi, Mungu atataka kwao vingi.
There are those are given plenty. God will want plenty from them.
Siku ya hukumu atavidai.
The day of judgment, He's going to want them back.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Wewe ujidanganye tu eti kwa kuwa mimi ni mwanamke na Mungu alikupa, utakuwa unashuhudia watu wanaokoka.
You see, I am just a woman. People will be getting born again.
Mimi nitakaa tu na swala la kulea watoto.
I just take care of my children here.
Umepewa vingi, Mungu atataka kwako vingi.
You are given plenty. Plenty will be out from you.
Mungu ndiye aliyewezesha una pesa.
God made you to have that money.
Yeye anajua kuna wengine hawana.
He knows the others don't have the money.
Wakati wa business fulani, wakati wa mradi fulani, wakatakiwa watu watoe, wewe utatoa zaidi, maana umepewa zaidi.
The time of that business, the time of that project, people are supposed to give. You're going to give more. Because you're given more.
Haitalingana.
It won't be equal.
Tuseme mfano, wewe fedha yako ni milioni 5, mwingine fedha yake ni 100,000 tu ndio alionayo.
Example, you have 5 million here. They only have 100,000.
Wakati wa kutoa, wewe utoe 5,000 na huyu naye atoe 5,000.
At the time of giving, you give 5,000. I give 5,000.
Mungu anaona huyu aliyetoa 5,000 akiwa na laki ametoa zaidi ya wewe.
Not having only 100,000, he has given more than you.
Sasa lakini kwa kuwa una vingi, umetoa vichache, hii inaonyesha humpendi.
Because you have plenty, you have given a few. It shows you don't love him.
Kwa hiyo kwenye hukumu, kama itakuwa umemanage kuingia kwenye lile lango halijajifunga, wakati wa hukumu za wenye haki katika ufalme, utakuwa unalia, maana utaonyeshwa mambo ambayo yangefanyika kama ungelikuwa mwaminifu kwa yale uliyopewa.
In the judgment, you have managed to enter in that door. Judgment of righteousness in the kingdom, you'll be weeping. You'll be shown what you're supposed to do if you'd have been faithful to what you're given.
Lakini wengine hata lango litakataa kufunguka,
And the door won't even open.
halitafunguka.
It will not open.
Unajua, mnadhani kwamba Mungu atakuwa anasema haya, wewe ingia, wewe nenda huku, wewe. Sio hivyo.
It won't be like that.
Kama unaona teknoloji sasa hivi, mlango unaweza ukaenda, una ufunguo wako haufungui mpaka upewe pin number.
You see the technology now, you can just go before a door. You have your key not open until you're given a passcode.
Ukibonyeza ndio mlango unafunguka.
You Just press there. The door will be open.
Na katika maeneo ambayo ni sensitive, kila mtu ana pin namba yake.
Even the sensitive places, people have their own PIN number.
Mwingine hata kama anaijua akatumia ya kwako haifunguki.
Even if you know it, and they can't use yours.
Hivyo ndivyo itakavyokuwa mbingu.
It's how to be in heaven.
Itakuwa ina sense yenyewe, ina malaika ambaye ni sensa.
It will just sense. An angel is a sensor there.
Ukija lango linajifunga.
When you go, it just closes like this.
Wewe ulikuwa hauendi kanisani bila sababu, ulikuwa unaabudu nyumbani kwako kwa kuangalia TV.
You are not going to church for it. You used to worship at home, just looking at your TV.
Njoo hapa uangalie TV ya mbingu. Baada ya kuangalia TV, nenda jehanamu na kustahili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema tuabudu. Hizi TV zinatusaidia tu, sio uache kwenda kanisani eti busy TV.
They only help us. Don't stop going to church. You're busy with your TV.
Endelea. Kama ni hivyo, Mungu angeleta mhubiri huyu tu akampa nani TV kubwa ina cover the whole world.
God could bring only one preacher and give a very big TV. The whole world could see him.
Hao watu wote wangeabudu kwenye TV.
People could all worship in one TV.
Usiwe mjinga.
Don't be stupid.
Mungu anaweka gharama kubwa kutuweka watu kama sisi hapa, na yeye akakufanya uje.
God puts so high price to keep people like us here. He makes you to come.
Sasa usiamue kutokuja ibadani eti unaangalia TV fulani.
Don't say not to come to church that you're looking at this TV.
Haya, mbingu utaiona kwa TV.
You see heaven in the TV.
Na kueleza ukweli.
I am being very honest.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Love him.
Mpende yeye.
Akupeleke kwenye mlima atakaokupa siri.
To take you to that mountain where he gives you his mystery.
Unafanya kazi zako kwa masumbufu, hujapewa siri.
You're doing your work very, very hard. You'll be given many mysteries.
Unajua kuna siri za fedha.
You know there are mysteries of money.
Hata kama watu wanasema oh, waliokoka kutuambia mambo ya pesa, wakati wako walio na pesa na hawana Mungu.
People are speaking. They're born again. Telling about money. Others have money. They don't have God.
Endelea kusema hayo,
Keep on saying those things.
lakini kuambie mfano wa mtu mmoja alikuwa na imani hiyo hiyo, ana vyeti vyake, amesoma.
Let me give you one example. He had the same faith. He had the certificates together. He also had gone to school.
Nitolee mfano,
An example maybe.
labda ni engineer.
Maybe he's a great engineer.
Ili afanye kazi sio za kuajiriwa, lazima wanaingia mikataba, lazima apewe zabuni.
Not to work on employment. He has to enter different contracts. He has to be given different contracts.
Sasa ili aende, lazima aende na documents zake.
For him to go, he has to go with his documents.
Lakini kulikuwa na kitu mysterious.
There was a mysterious thing.
Siku anayotakiwa kwenda,
When he was supposed to go,
documents hazionekani.
he could not see all his documents.
Hazionekani.
He can't find them.
Anatafuta kila mahali, documents hazionekani.
He can't see his documents.
Muda ukiisha
As time was passing by,
ndipo zitaonekana.
that's when he saw his documents.
Tena zikiwa zimepotea mahali,
They were lost in some other city there.
zinaletwa kutoka mbali.
They are being brought from afar.
Yeye hajazipeleka huko, hajui nani alikuja kuziiba.
He did not take them there. He does not know who stole them.
Akachoka na hiyo kitu, kwa sababu amepoteza appointments karibu 5 6.
He was very tired by that thing. He lost like 5, 6 appointments.
Akaamua kununua briefcase yenye combination key,
And he now bought a briefcase. It has a combination password.
akaiweka huko, documents zake zote akaweka huko.
And he kept it there. He stored all his documents there.
Ulipofika tena wakati, nini kilitokea?
When time again came, what happened?
Documents hazipo.
The documents are not there.
Nani kaiba?
Who has stolen them?
Zingine zilizobaki zimetobolewa na panya.
Others which are left there, they are eaten by the rats.
Sasa panya angetoboa na lile begi,
He could have even have holes in them in the briefcase.
kwa nini zimetobolewa ndani?
Why only inside?
Endeleeni na ujinga wenu.
Keep on there with your foot.
You think you don't need the power of God.
Unadhani huhitaji nguvu ya Mungu.
Cheti chako kinatosha.
Certificate is enough.
You think you don't need the power of God.
Unadhani huhitaji nguvu ya Mungu.
Haya mambo yanafanywa na mwanadamu tu.
This is done by men.
You think your beauty is enough.
Unadhani uzuri wako unatosha.
Endeleeni.
Keep on doing it.
Ulimwengu wa roho una mambo mengi.
Spiritual realm has so many things.
Labda tuseme wewe una bahati, lakini kuna siku utakutana na mambo.
Maybe you're lucky. One day you'll meet things.
Kama huitegemei nguvu ya Mungu, nataka nikwambie kuna siku utakutana na mambo.
Even depending on the power of God, one day you'll meet things.
Huyu mtu alikuwa Mkristo,
This man was a Christian.
tena ameokoka, lakini alikuwa a skeptical believer.
He was a born again. But he was a skeptical believer.
Wale wasioamini chochote, ni wanaamini katika kufanya kazi kwa bidii, wanaamini katika kusoma kwa bidii, na wana kiburi cha kwamba ana vyeti, ana kiburi cha kwamba ana akili, lakini dunia haikumkubalia.
They don't believe in anything. They believe in working hard, believing in studying hard. And they have pride in the certificates. They had a good mind. It did not accept him like he did his mark time there.
Kwa hiyo alipiga mark time mpaka alipokuja kuelewa siku hiyo,
One day he understood
there must be something mysterious I don't know.
kwamba lazima kuna nguvu nyingine. Kuna nguvu nyingine iko mahali hapa.
Baada ya contract na shughuli hizo kupita, akaletewa taarifa, vyeti vyako viko mahali fulani.
After all these things passing, he was brought news. They are being found somewhere.
Hivyo hivyo alivyoona vimetobolewa, viko kwenye begi lake, lakini aliviona kwingine.
The ones that they had hold inside his bag. Now he found them somewhere.
Endeleeni kufanya mchezo.
Keep on playing games.
You need the power of God.
Unahitaji nguvu ya Mungu.
And therefore you need to pray.
Ni lazima tuombe.
And therefore you must follow what we instruct you to be safe.
Lazima ufuate tunayowaambia ili muweze kuwa salama.
Hii dunia ina mambo mengi usiyoyajua.
This world has so many funny things.
Hivi unaweza ukawa unatembea hivi ukashangaa mtu mwenye sura yako anakufuata.
You can just be walking. Someone in the likeness of your face coming towards you.
Unashindwa kuelewa ni nani huyu.
Hey, Anthony, who is this now?
Hii ndiyo dunia ilivyo.
That is how the world is.
Sasa endelea kufanya mchezo na hutaki kutaka kulifuata neno la Mungu.
Keep on playing games. You don't want to follow the word of God.
Unadhani swala la wokovu ni swala la kwenda tu mbinguni.
You think salvation is something only going to heaven.
Ni kwa ajili ya maisha yako yote.
It is for all your life.
Kila siku mimi nasema holistically.
Kwenye mambo yako yote.
Holistically.
Mambo yote.
You need God holistically.
Unamhitaji Mungu kwa ujumla wa mambo yote.
Kwani kuna nini?
What is there?
Yule mwanamke aliyepimwa akakutwa hana tofauti yoyote.
The woman who has been diagnosed and she was not having any problem.
Akapimwa na mwanamume wake hana tofauti yoyote.
Again, her man was also diagnosed. They have no issue.
Wewe unayesema mambo yanaweza kufanyika na mwanadamu, kwa nini kutafuta Mungu?
How things can be done by men. Why should you seek for God?
Haya, si wanaweza wanadamu kukutana wakazaa mtoto?
Okay. Men can just meet and have children.
Na ni kweli wala haitajiki Mungu hapo, lakini kwa hawa mimba ilikuwa haingii.
God does not need to be there. But for this one, they were not cutting king.
Wakipima na daktari, nothing is wrong.
When the doctor checks them, hawana shida yoyote.
Lakini wakikutana kama wanaume na mwanamke mwingine wanavyokutana, mimba haingii.
But when they meet, like any other man meet, that does not conceive.
Wanahitaji maombi.
They needed prayer.
Sasa wewe unayesema anayoyaweza mwanadamu, Mungu wala hahitajiki.
Now if you sit there, what man is able to do, God is not being needed there.
Mbona makahaba wanazaa?
How do they give birth?
Haya, wanazaa.
Okay, they give birth.
Lakini niambie huyo ambaye anashindwa kuzaa,
The one who cannot conceive, what is the problem?
inakuwaje? Mwenye haki wangu
My righteous,
ataishi kwa imani.
he shall live by faith.
Ni kwa kila jambo, asikudanganye mtu.
It is in everything. No one should deceive you.
Ni kwa kila jambo.
It is holistically.
Utaolewa kwa imani,
You be married by faith.
utafanya biashara zako kwa imani, utajenga hata nyumba.
You do business by faith.
Inajulikana simenti, fundi, kila kitu, lakini utaijenga nyumba kwa imani.
You build a house by faith.
You need God in everything.
Unamhitaji Mungu kwenye ujumla mambo yote.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Tutaendelea na somo hili
We'll continue this message.
wiki ijayo. Tutakuwa na semina.
The coming week we'll have a seminar.
Baada tu ya semina tutaendelea na hili somo.
After the seminar, I'm going to continue with this one.
Nataka twende kidogo kidogo
We want to go step by step
mpaka ufike hatua unaelewa.
until you reach a point to understand.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hebu mstari huu tuusome pamoja. Hebu soma Zaburi ya 68 mstari wa 5.
Zaburi ya 68 na mstari ule wa 5. Biblia inasema, baba wa yatima na 68 5 60, 65
60, 63, 63.
63. Okay. Zaburi ya 63 mstari wa 5. Biblia inasema, nafsi yangu itakinai kama kushiba mafuta ya vinono na vinono. Kinywa changu kitakusifu kwa midomo ya furaha.
Endelea.
Mstari wa 6. Ninapokukumbuka kitandani mwangu Na kutafakari wewe makesha yote ya usiku. Maana wewe umekuwa msaada wangu, na uvulini mwa mbawa zako nitashangilia.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Unapolala
When you sleep,
ukiwa peke yako, hata ukiwa na mume wako au mke wako,
when you're just there alone, even with your wife or husband,
kama wakati huo hamzungumzi nyie wawili
if you're not communicating at that time,
au uko peke yako, bado huna mke au mume, huwa unatafakari nini?
you're not alone. Maybe you have a wife or a husband. What do you meditate?
Huyu mtunga Zaburi amesema, na kutafakari wewe katika makesha ya usiku.
The psalmist is saying, I meditate upon you upon my bed.
Wewe unamtafakari nani?
Who do you meditate on your bed?
Au wewe unafanya kile Diamond ameimba kwenye wimbo wake,
You do what Diamond has sung in his song.
kama mimi sipo kinikumbuka, kumbatia picha yangu.
If I am not there, just hold on to my picture.
Kwa hiyo unachukua picha ya huyo unayempenda, unaweka katikati ya maziwa yako.
You take a picture of the one that you love. You keep it between your chest like this.
Oh, mpenzi wangu, usiku kucha.
Oh, my beloved. The whole night.
You are even doing idol worship.
Yani hapo sasa unaabudu na sanamu tena.
Kumbatia picha yangu,
Hug my picture.
unaweka na wimbo wa Diamond.
You're putting you in the song of Diamond.
Mungu hapo umemsahau.
You have forgotten God completely.
Lakini ukija kanisani hapa, nakupenda mara milioni Yesu.
Come to church here. I love you a million times, Jesus.
Oh, haleluya.
I love you.
Mungu haoni, kwa sababu unampenda kwa midomo, sio kwa uhalisia.
God does not see the love. You love him by word and not by actions.
Wapendwa, hebu tuchague, kwa sababu haya ni uamuzi.
Beloved, let us just choose. It's a decision actually.
Love is not an emotion.
Upendo sio hisia,
These are actions you decide to do.
ni matendo unayoamua kuyafanya.
Hata ninyi wenye wake na waume, upendo is not a feeling.
Even those who are now married, au upendo sio hisia.
A feeling ni baada ya kuwa umetenda,
Emotion, it's after doing it.
ndipo emotions zitafuata.
That's when the emotions come.
But do things deliberately to show that you love the person.
Fanya vitu kwa kukusudia kabisa. Onyesha unampenda mtu huyo.
Na sasa tulikuwa tunazungumza upande wa kumpenda Mungu.
We're talking about loving God.
Onyesha.
Show it.
Nimesema onyesha kwa bajeti yako, onyesha kwa ratiba yako ya siku namna unavyompenda.
Show it through your budget, your daily schedules, how you love him.
Onyesha.
Show it.
Siku moja nilikuwa bado sijawa na kwangu,
One day, I was not yet having my own place.
ninakaa kwa watu.
I was living at a friend's place.
Nimeamua leo nafunga.
I said today I'm going to fast.
Na mifungo yangu hakukuwa na mfungo wa masaa 12.
I never had a 12 hours fast at the time.
Yaani wakati ule hapana, ni labda 24,
20 from 24,
48.
48.
Sasa nimeamua kufunga.
Now I decided to fast.
Alafu siku hiyo wakati wiki nzima ni maharage nini mchicha, leo kuku amechinjwa.
And that day, the whole week, they're cooking beans, greens. Today they slaughtered a chicken.
Yaani moyo unasema ahirisha,
The heart saying, yes, postpone this.
halafu taendelea na mfungo siku nyingine.
You'll just do it after eating the chicken.
Ule kuku.
Just eat this chicken.
Kwa hiyo inaandaliwa supu nzuri ya kuku, halafu nasikia na harufu za chapati
A good soup was prepared. The good smell of chapati are being prepared.
zinaandaliwa. Ndio nilichokuwa nakipenda sana siku hizo, mchuzi wa kuku aliyenona na chapati, mchuzi wa kuku aliyenona
I used to love it those days. The sauce of chicken, a fat chicken, and chapatis. The good sauce of chicken and the coconut rice.
na ubwabwa wa nazi, ndio kinachopikwa.
That was something was prepared in the kitchen.
Huo ni mtihani.
It was an exam.
You love God kwa sababu umeamua kuomba.
You have decided to pray.
Ni sio mapenzi yako, ni Bwana anataka awe na wewe mlimani,
It's not your will, it's God wants to be with you in the mountain,
akupe siri.
to give you his mysteries.
What do you do?
Je, hapa unafanya nini?
You choose food or the Lord.
Unachagua chakula au unamchagua Bwana?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Binti mmoja nikiwa shule Akaniambia, "Kaka, wewe unanisaidia.
One lady, when I was back in school, She told me, "Brother, you help me.
Yaani mimi nataka wewe unanisaidia.
I want you to keep helping me.
I will even pay you.
Ah, mimi nitakulipa tu unisaidie.
Na kwenye mitihani nataka napokaa na wewe ndio unakaa."
And in the exams, when I sit here, you sit here."
Kwa sababu anataka, ana macho makali au anaangalia ninachoandika.
So she could see what I'm writing in my papers.
Hilo mimi sikuwa na shida.
I never had an issue with it.
Lakini hilo la kumfundisha, tutakuwa peke yetu kwenye darasa
But of teaching her, we'll be us alone in the class
Jumamosi ambapo hapakuwa na watu.
on Saturday, where there are no people in class.
Hilo lilikuwa linanipa shida.
It used to give me problems.
Lakini alivyoona naendelea kusitasita, akasema, "I will give you anything,
When she saw me, I'm just studying. She said, "Nitakupa chochote,
even my body."
hata mwili wangu."
And she was a beautiful girl.
Alikuwa tu ni binti mzuri.
Now you know.
Sasa najua
Moyo unasema now you know the motive behind.
the heart is saying, sasa unajua. Aha, unajua kusudi ambalo liko nyuma ya hii kufundishana.
Sio kujifunza tu.
Not only to just learn.
Kwa nini amesema niko tayari hata kama ni kukupa mwili wangu?
What did she say? I'm even ready. Even if to give you my body.
So you know the motive behind.
Kwa hiyo unajua nia iliyo nyuma yake.
You choose tamaa ya macho
Chagua. The lust of the eyes or to love God.
na kumpenda Bwana. Choose.
Chagua.
Ndio ule umri mwili bado unawaka, sio kama sasa.
It was that age the body was still on fire.
Unanielewa?
You understand?
But you choose God
Unamchagua Mungu au unamchagua binti yule?
or that lady. And I said no.
Nikamwambia hapana.
Mambo ya namna hiyo hayajanijia mara moja,
They not happen to me once.
kwa sababu usinione hivi wakati ule nilikuwa handsome.
Those days I was very handsome.
Ukweli wa dada alikuwa ananipenda,
Lady used to love me so much.
but I managed to overcome that temptation.
Ila niliweza kushinda majaribu ya namna ile.
I'm saying the gospel truth.
Ninaongea ukweli katika injili hiyo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe umewahi kuandikiwa barua na mwanamke
Have even been written a letter by a woman.
anakutaka?
She wants you.
Mimi nimeandikiwa
I have been written those letters.
barua,
A proper letter.
unapewa, mtu anakutaka.
And I was given. Somebody loves and wants you.
Sasa wangekuwa wengine hapa,
It was others here.
nyama imejileta kwa simba. You choose
Unachagua
to serve God or to gratify your flesh.
kumtumikia Mungu au kuridhisha mwili wako.
Love your God.
Mpende Bwana Mungu wako.
And if you love him,
Kama utampenda yeye,
he will confide with you
naye atakuwa na wewe.
his secrets, the secrets of the kingdom.
Atakwambia wewe siri zake, siri za ufalme wake.
Niishie hapo, naomba tusimame.
Let me end there. Can we arise on our feet?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Nilivyokuwa nimejiandaa nilijua nitakuwa nimemaliza hoja, lakini sijaweza.
I've not yet finished.
Tutaendelea na kipengele cha kumpenda Mungu kwanza kabla hatujaja kwenye kipengele cha kupenda wanadamu.
We'll continue. Loving God first before going to love men.
Kwa maana love kukamilika kwake ni kumpenda Mungu na kuwapenda wenzako kama unavyojipenda mwenyewe.
Upendo is to love God and to love others like how you love yourself.
Na Biblia inafundisha nini kitatokea ukifanya hivyo.
What happens when you do that?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ndicho nataka ukapokee.
So what I want you to receive,
Kwa hiyo kipindi kingine hata ukiwa haupo, fuatilia tu YouTube au Facebook, utakuta somo letu hilo, uendelee kujifunza.
even if you're not here, follow this thing in the media. You'll find a wonderful message. Keep on learning.
Please, nataka tuende hatua fulani.
Tafadhali. I want us to go to another level.
Yaani hiyo ndo tamaa ya moyo wangu.
That's my desire.
Tusiwe Wakristo waliookoka kama tu wengine wa kawaida.
Just like other Christians. No.
Abu, hakikisha unajiweka kwenye nafasi kweli ya kumtumikia Mungu wako namna Mungu anavyotaka.
Make sure in a position to serve your God. How God wants it to be.
Yeye Mungu hana upendeleo.
God respects no man.
Inawezekana ikawa haya nayoyazungumza ndiyo yaliyopungua kwenye maisha yako.
Maybe there are ones lacking in your life.
Umekuwa ukijiuliza kwa nini Mungu hashughuliki na wewe.
Why God is not dealing with my life?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Basi upate maombi ya mchungaji Catherine. Amen. Karibu.
Reaba sakantareaba rakantareaba sikamoraba. Wapendwa watu wa Mungu, ikiwa umesikia Mungu amesema na wewe, kama kawaida yetu, kitu cha kwanza ni kunyosha mikono yako miwili juu na kufungua kinywa chako na kumwambia Mungu asante, kwa sababu umeniona na umeyaona maisha yangu, na ndio maana ukasema nami, na ndio maana ukatoa maelekezo, na ndio maana ukanifundisha. Neno lake linasema Mungu anatufundisha ili kwamba tupate faida na tukapate kupita katika njia ambayo Mungu anataka tuipite. Nguvu ya upendo. Fungua kinywa chako kwanza, hebu mshukuru Mungu kwa ajili ya sauti yake ambayo imenena katikati yetu katika asubuhi ya leo. Rakantariabasika moraba randoriabashaka randoriabakuriaba randoriabasaka. Baba, ninasema asante kwa sababu umesema nasi Bwana kwa swala hilo zito sana linalohusu upendo. Rakantariaba randoriabasika. Shukuru Mungu ikiwa umesikia amesema na maisha yako. Ondariabakuriaba rakantariabasika rakantariabasika rakantariaba. Nasema asante Baba kwa sababu nimeisikia sauti yako imesema moja kwa moja na maisha yangu. Ninakushukuru kwa sababu Mungu nataka nikupende, unataka tukupende. Rakantariabasika randoriabasika. Mungu amesema nasi ya kwamba kama tunampenda basi tutazishika amri zake, basi tutazishika sheria zake, na yeye pamoja na Baba na Roho Mtakatifu watakuja ndani yetu na watafanya makao. Randoriabasika. Tukimpenda Mungu tutaishi, tukimpenda Mungu tutapokea mahitaji yetu, tukimpenda Mungu randoriabasika randoriabakuriaba randoriabasika rakantariabasaka. Babo Shantariaba alitupenda kwanza, nasi tunatakiwa kumpenda. Randoriabasika rakantariaba randoriabakuriaba rakantariabasika maraba hondariabakuriaba rendoriabasaka baraba. Tunatakiwa kumpenda Mungu kanisa, tunatakiwa kumpenda Mungu. Randoriabasika. Kama tutampenda Mungu basi tutajitoa kwa hiari kumwonyesha upendo. Mtumishi wa Mungu anasema ukimpenda Mungu basi utakuwa mwombaji, utakuwa